Ukipanda ya rohoni utavuna ya rohoni.
When you sow into the spirit, you'll reap life everlasting.
Na ukipanda ya mwilini utavuna ya mwilini.
When you reap of the flesh, you'll reap corruption.
Nasema Mungu hadhihakiwi.
It says God is not mocked.
So, muwe humu.
So you should be here.
Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa.
Our God is a saving God,
Funguo anazo yeye Yesu.
and He has the keys.
Haleluya.
Hallelujah.
Na uwezo wake hauchakai,
And His power never fades.
ni wa milele na milele na milele na milele.
It is forever and ever and ever.
Mimi mkono wangu huu ukawa na matatizo tu hapa hapa tangu 2022, lakini nikamngoja mwenye funguo.
My hand had a problem around the wrist from 2022. But I waited on the one who has the keys.
Pepo anasema hiyo ni kansa, nikamwambia ha, aniokoe kutoka huko aje nishikwe na kansa.
And the devil was telling me this is cancer. And I said, how can he save me from there? And I can't suffer cancer here.
Muongo kwa jina la Yesu, muongo.
You are a liar in the name of Jesus.
Siwezi kushika hata kitu.
And I could not hold any something.
Ninyamaza, niko tukashirikishana na mzee Zia,
And I was just quiet. I shared that to Pastor Zia.
kaombeana.
We prayed for one another.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini vikaendelea. Mimi niko humu,
But then it continued. I was here,
lakini nina vita hivi.
but I was having that battle.
Kamngoja Bwana
I was waiting on the Lord
anitoe kwa mauti hiyo.
to take me from that death.
Tukiombeana hapa, nami nikiweka mkono, nami nasema Mungu wa mwanzilishi, unisamehe, uniokoe, uniponye vita hivi, maana vita ni vyako Bwana Yesu.
When we pray for one another, I also hold my hands together. I say, Oh God of the founder, forgive me and save me and heal me from this battle. Because the battle is yours, Lord.
Ulisema duniani dhiki iko, ujipe moyo, maana wewe umeushinda ulimwengu, na wewe ni mwanzo na mwisho.
You said on earth there is tribulation. We be of good cheer because you've overcome the world. You are the beginning and the end.
Ulikuwa umekufa na sasa uko hai milele na milele, na funguo za mauti na kuzimu unazo.
You are dead, and now you are alive. You live forever and ever. And the keys of death and hell you have.
Ulimnyang'anya shetani kule kuzimu.
You've taken them from the devil.
Unisamehe hukumu hii.
Forgive me from this condemnation.
Basi naimba, lakini na vita, siwezi hata kushika panga na kufanya hivi, hata kufanya hivi siwezi, ni uchungu.
I sing, but I was having that battle. I could not hold something. Even swinging my hand like that, I could not.
Hata kutupa kitu siwezi,
Even throwing something, I could not.
lakini niko.
But I was there.
Biblia inasema, Paulo alisema, ile imani uliyo nayo uwe nayo katika nafsi yako, hata si kwa mkeo wala kwa babako wala kwa mamako, uwe nayo katika nafsi yako.
Bible says, Paul said, the faith you have, have it in yourself, not in your wife, or in your father, or in your mother. Have it in yourself.
Katembea na vita hivi.
And I was walking with that battle.
Ni mkutano tukiombewa, nami niko humo ndani.
The crusade comes when we are prayed for, I'm also among them.
Tukisema fungeni macho tukiomba, nami nasema Mungu niko.
When I say pray, close your eyes, we pray, I also hold my hands together.
Na baada ya Pasaka juzi
After the Easter crusade,
nikaona kuna nyamaza, kuna nyamaza.
I saw it now, the healing coming and coming.
Juzi Jumamosi
Recently on Saturday,
nikashinda shambani kupanda miti.
I stayed the whole day in the field planting trees.
Haleluya!
Hallelujah.
Nachimba mashimo hivi na mkono na kufunika gere
And I was digging the holes with my hand and putting the soil
kuhakikisha kweli uzima uko.
to confirm that truly life has come in.
Amen.
Amen.
Wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya.
Those who wait on the Lord will renew their strength.
Nguvu mpya ikaja,
The new strength came.
lakini shida imekuja, watetemeka.
But a problem comes and you are afraid.
Unahukumika na nini?
What is condemning you?
Ujasiri umeenda wapi?
Where has the confidence gone?
Umeacha wapi mafundisho ya Kristo Yesu?
Where have you left the teachings of Christ Jesus?
Hata hujisikii uko salama, hata umeomba hujisikii uko salama.
You do not feel to be safe. When you pray, you are not feeling safe.
Kuna neno hapa ndani, maana Biblia inasema hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Then there must be something. Because the Bible says there is no condemnation upon them that are in Christ Jesus.
Hukumu inatoka wapi?
Where is the condemnation coming from?
Wasiwasi unatoka wapi?
Where is the fear coming from?
Haleluya!
Hallelujah.
Ukiona waomba alafu kuna kuja wasiwasi, wewe hutapata.
When you see that you pray, but then you are worried at the same time, then you have something to amend.
Tengeneza, kuna maneno. Lakini dhamiri ikiwa safi, unasikia amani, Bwana amesikia.
But if your conscience is clear, you feel peace and you feel God has heard.
Kule kuchelewa hukufanyi utishike.
The delay does not make you scared.
Chelewa kupata kitu sio kukosa.
Delay does not mean denial.
Nasikia unakumungoja Bwana,
You feel like waiting on the Lord.
nasikia kuna kumsubiri yeye.
You feel like being patient with Him.
Mwisho utaona nguvu mpya imekuja ya kushika hata jembe na kulima.
At the end, you'll find that the new strength has come of even holding a hoe and digging.